Katika mashindano haya ambayo leo yamekuwa ndio siku ya fainali, na lengo letu kubwa katika mashindano haya ni kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, katika swala zima la kupinga magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Unajua wakati fulani watu wanakuwa hawaelewi michezo hii. Tunavyofanya michezo sana, maana yake unawaweka wananchi wako waweze kujiweka vizuri, kuhakikisha wanajikinga na yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, dawa yake, kinga yake, tiba yake ni kufanya mazoezi. Na ndio maana mimi kama mbunge wa jimbo la Mbagala nimeamua kuwa nayafadhili mashindano haya, mashindano haya ya mpira wa miguu, mashindano haya ya kina mama kwa maana ya lede. Leo mmeona umati wa watu waliohudhuria hapa. Umati huu umekuja kwa ajili ya kuangalia mashindano haya, lakini umati huu wamekuja kufanya biashara mbalimbali, lakini umati huu pia wameshiriki kwa kuonana mtu mmoja wawili ambao wamepotezana muda mrefu. Kwa kweli malengo tuliyokusudia yamefikia, na leo zawadi zote ambazo tulizipanga kuzigawa tumezigawa. Faraja kwa sababu unapoalika shughuli watu wakaja wakashughulika wakashiriki na wewe, unatakiwa uwe na upate faraja kubwa na umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa kile ambacho ulikuwa unakitafuta. Ukifuatilia mashindano haya yana miaka zaidi ya 7 yanaendelea. Kwa hiyo na si hapa tu, viwanja tofauti tofauti. Sasa hivi ukienda uwanja wa Mbagala pale Maturubai utakuta mashindano haya yanaendelea. Ukienda kule Bugudadi chini utakuta mashindano ya staili hii yanaendelea. Kwa kifupi, kila kata mashindano yanaendelea na mashindano haya ni mashindano endelevu. Kuahirisha mashindano, tulisema leo tunamaliza mashindano na leo tumemaliza mashindano. Sasa na nyinyi muwe waadilifu katika kuendesha hayo mashindano. Haipendezi tukamaliza mashindano kukawa na maneno. Maneno hayapendezi. Haipendezi kuona timu zinalalamika. Hii ni kwa ninyi wote wa upande mbili. Kwenye timu mridhike na matokeo bila kulalamika, lakini na waandaaji mtende haki ili timu zisilalamike. Nimeingia hapa nimekuta kuna mivutano dakika dakika dakika. Basi niwaombe mashindano yajayo tuwe hatuna malalamiko hayo. Lakini na timu, kama sheria ikiwa inasema sheria iko hivi, basi zingatia hiyo. Lakini haya mashindano yanafanyika katika viwanja mbalimbali tofauti tofauti, na sisi huwa tunafuatilia historia. Kwa nini timu yako ndio kila siku inakuwa na ulalamishi? Haya timu yako ndio imewekwa ile ya kwako, ya kule ya kwako, inabidi na wewe ujitathmini na ujitafakari. Naamini inaenda kubeba afya zetu, inaenda kudumisha mahusiano, lakini tunaendelea kufahamiana kulingana na michezo. Baada ya maneno haya, risala imesema inahitaji mashindano mengine. Nimelipokea. Lakini mashindano pamoja na kamati ya mashindano, mimi nitaweka watu wanaotoka ofisini kwangu kuwa ni sehemu ya kamati ili kuangalia ile haki inavyotendeka. Wakati fulani nakuwa nashindwa kufanya maamuzi hadi. Ikumbukwe nilikuwa bado naendelea kwa ilikuwa inafanyika, Vizuri na yangu walikuwa wanashiriki, lakini wakati fulani mna vitu nazo zinakuwepo, fitina zimesema haya, endeleeni. Mashindano ya pale rangi tatu yapo siku hizi? Hayapo. Kwa hiyo wana angalie fitina. Wakati fulani fitina zinaweza zikaharibu jambo. Mambo ya michezo kwenye damu, na michezo kama hii, haya mashindano yafanya haya kwa makundi yote mawili yameenda kugharimu zaidi ya milioni 10. Si mchezo mtu kutoa milioni 10 yake kwa ajili ya michezo, ni mtu mwenye moyo. Hao wengine wanaotaka kuanza, mnatakiwa mtafakari, wanao moyo huo wa kuendeleza michezo, weza kutoa baadhi ya vipaji. Leo hii mchezo wa Lede umekuwa ukitambulika sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla. Watu wachezaji mbalimbali wa Lede wamekuwa wakichukuliwa, wakikodiwa, wakienda kufanya michezo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo michezo hii niliyoanzisha kwa kweli imekuja imeleta athari kubwa kwa wananchi wangu na hatimaye wanafaidika kama michezo, kama biashara katika michezo.
Ibrahim Kesi. Yes. Wa Mahad Salamu FC kutoka Mgendani Kijichi. Kwa upande wetu kwa nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru benchi langu la ufundi ikiongozwa na kocha. Tuliwaheshimu wapinzani wetu walivyokuja. Mechi kwa upande fulani ilikuwa nzuri, ilikuwa tough. Tuliangalia kwanza walivyokuja. Baadaye tukajitahidi kama walivyokuja hivyo, tukaendelea nao vizuri. Ilikuwa ngumu kwa upande fulani kipindi cha kwanza kile. Tulisoma mchezo walokuja nao mara ya kwanza. Ikawa ngumu baadaye kidogo hivyo. Kwa sisi kama vijana fursa ipo. Kwa sababu kwenye michezo kama hivi kuna watu kibao wanaangalia mashindano haya. Kuna timu tofauti tofauti zinaangalia. Hivyo unaweza tukatoka hapa tukaenda daraja linalofuata na madaraja mengine mpaka division huko kabisa tukapata nafasi timu zingine huko ligi kuu.
Leo tunaomba Mungu wazidi kufanya hivi endelevu na tuweze kupata nafasi na tuweze kupata fursa, maana michezo ni ajira, michezo ni afya na ujamaa. Kwa majina anaitwa Hamisi Asmani, ni kapteni wa Mbagala Youth.
Naitwa Ali Mohamed Mponda, ni mwenyekiti wa makamati ya mashindano ya Chaurembo ya football na Endelede, ambayo tunasema kwamba leo tumekamilisha ratiba nzima ya mashindano yetu ambayo yalianza tarehe 6 ya mwezi wa 12, leo tarehe 16 ya mwezi wa pili mashindano yetu tumeyamaliza. Tunasema kwamba ni mashindano yenye mafanikio mazuri sana. Mwanzo wa mashindano yetu mpaka leo tunakamilisha mashindano yamefana vizuri.
Zilikuwa timu ngapi na nani amekwenda kutoa ubingwa na ilikuwaje kwenye mchezo wa fainali?
Timu zetu jumla kwenye football zilikuwa timu 16. Zilikuwa timu 16, ina maana kwamba leo moja kwa moja Mbagala Youth wameweza kufanyaje? Wameweza kuchukua nafasi ya ushindi.
Ilikuwa ngumu maana ile timu kubwa. Yaani tumeshindana nao sana, mara wameanza kabla ya kwetu. Timu ilikuwa kubwa.
Ndio.
Yaani upinzani ulikuwa mkubwa sana. Sema ndio hivyo, tumepambana, tukashukuru Mungu.
Pengine kwako kama mchezaji mashindano haya yamekuwa ni fursa ya aina gani?
Fursa zimekuwa nyingi kusema ukweli.
Ndio.
Yaani kama mimi kwangu, yani nakuwa kuna umaarufu fulani. Yaani sasa hivi nacheza Kigamboni ndio kukodiwa, huko sijui Temeke kote.
Ndio.
Na wageni wetu kutupa na wageni wetu kutupa.